MAARIFA muhimu ya kuzingatia kuhusu maombi. Warumi 10 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Biblia inasema pia katika kitabu cha Hosea 4 ule mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuna maarifa muhimu sana ya kupata kuhusu maombi. Maarifa ya kwanza ni thamani na ya kuheshimu na kuzingatia muda ambao Mungu amekuagiza uombe. Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mhubiri hiyo hiyo 3:11, na kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi wanadamu wasivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu. So kuna maeneo ya kuzingatia kama mwombaji ambao unatakiwa uyaelewe. Eneo la kwanza ni muda ambao Mungu anakupa msukumo wa kuomba, unajitahidi sana uombe. Na zingatia muda katika ratiba uliyojipangia ya maombi. Kama hautoomba katika majira na nyakati ambao Mungu amepanga, yafuatayo yanaweza kutokea. Utatumia nguvu kubwa sana ili kuleta matokeo. Maombi yako hayataleta au kubadili chochote katika ulimwengu wa roho. Zaburi 32 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Eneo la pili la kuangalia ni maombi yana upinzani mkubwa sana. Shetani hata kuruhusu ombe, hasa katika maombi yanayoleta matokeo katika ulimwengu wa roho. Ufunuo 12 mstari wa 12, neno la Mungu linatukumbusha kuwa ana muda mchache, kwa anafanya kazi kwa bidii sana. Na tukisoma katika Waefeso 6 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. So demonic tactics devils use to prevent a believer from praying. Hapa tunaangalia njia ambazo shetani anatumia. Moja ni kukuzuia kabisa usifanye maombi. Alafu mbili ni kuzuia effectiveness ambayo Mungu amekusudia katika hayo maombi. Subscribe to our channel CIL Inspiration and God bless you.